Kwingineko, Wakenya wamehimizwa kujitokeza kwa wingi kutoa damu ili kuwasaidia wanaohitaji. Zoezi la utoaji na ukusanyaji damu la siku 4 au siku 3 linaloendelea katikati mwa jiji la Nairobi, eneo la Archives, lililoanza hapo jana Jumanne chini ya shirika la kitaifa la kushughulikia utoaji damu kwa ushirikiano na mashirika mengine, linapania kuafikia lengo la kitaifa la kila mwaka la kukusanya damu kutoka angalau 1% ya idadi ya watu nchini.
Zoezi la kila mwaka la kukusanya damu kutoka kwa Wakenya kufanikisha maadhimisho ya siku ya kutoa damu Juni 11 limeingia siku ya pili katika vituo mbalimbali vya kutoa damu kote nchini. Festus Koech, meneja wa shirika la ukusanyaji wa damu eneo la Nairobi, amesema zaidi ya painti 100 za damu zilikusanywa katika siku ya kwanza ya zoezi hilo, lengo la mwaka huu likiwa ni kukusanya michango ya damu kutoka kwa Wakenya 530,000 ambayo ni sawa na 1% ya idadi ya Wakenya. Kulingana naye, kiwango cha uchangiaji damu cha kila mwaka kimeongezeka kutoka asilimia 48 hadi asilimia 81.
Is we wanted to educate and encourage Kenyans that we need to care for one another. We need to be seen to be caring because cooperatives is about people. We care about people, we care about ourselves, we care about the future. So this week we devoted ourselves. As you can see, there's a big team here from CIC, our cooperative insurance company. You can see a big team coming from Sheria Sacco and several other cooperatives who have come to donate blood.
Kwa niaba ya mashirika ya wawekezaji, makamu mwenyekiti wa mashirika hayo Daniel Marube alifafanua umuhimu wa kutoa damu kwa Wakenya, akisema kuwa kuchangia damu ni sawa na kuokoa maisha. Kwa mujibu wake, Wakenya wanapaswa kutoa damu angalau mara 4 kwa mwaka kwa wanaume na mara 3 kwa mwaka kwa wanawake ili kufikia lengo la shirika la afya duniani WHO la angalau 1% ya idadi ya watu katika taifa.
Today will be our second day and we hope to get more than 150 units. And at the end of the exercise tomorrow, it is our